Dada moja alikuwa anatoka damu mfululizo kwa miaka 14. Njoo Yasinta. Yasinta njoo. Ukiona haya muujiza huwezi ukakaa kabisa. Aha. Huyu dada aliponea hapa, lakini alikuwa na mambo ya ajabu sana. Damu miaka 10 na ngapi? Hebu zungumza mwenyewe. 10 na ngapi?
Nilikuwa natoka damu miaka 16 mfululizo, mwaka hadi mwaka, mwezi hadi mwezi.
Mfululizo.
Haikuwahi kutokea hata siku moja nikatembea niko vizuri. Lakini siku moja babangu alinilazimisha kunileta hapa, na hapo nilikuwa nasumbuliwa na ndoto. Nilikuwa kila niliota ndoto nafunga ndoa na babangu mzazi katika kanisa la RC.
Nani?
Lakini baba huyo nilipomueleza yale mateso yaliyokuwa yananipata, nilikuwa nimefikia hatua ya kukata tamaa, akanilazimisha kuja hapa. Alinileta kwa nguvu hapa. Siku hiyo alinileta asubuhi, ibada ilikuwa inakuja kuanza jioni muda wa saa 9.
Baada ya maombi hadithi kwa fupi.
Baada ya maombi, kabla ya maombi tulianza yale mafundisho ya mwanzo. Nilichokigundua makanisa mengi watu wanashindwa kupokea miujiza kwa sababu ya kutokuwa na mafundisho. Nilianzia kwenye mafundisho, nikasimama nikauliza swali, kiongozi anaitwa Ilida alinijibu lile swali, roho yangu ikafurahi sana. Tangia pale nilipoingia hapa kanisani, muda wa kuabudu nilianguka chini, nikajikuta niko nje natapika, sielewi kilichonitokea ni nini kabla baba hajasimama hapa. Tangia pale nilipokea muujiza ambao sikuwahi kuteseka tena na sikuwahi kutoka zile damu mpaka leo hii ninavyoongea. Namtukuza Yesu aliyeko katika madhabahu hii ya Kanaani.
Komera mashi kumami, komera mashi kumami. Angalia, Yesu ni wa miujiza. Miaka 16 mtu anatoka damu mfululizo, mwezi hadi mwezi, wiki hadi wiki, siku hadi, lakini ilikoma tu immediately baada ya kuwa amekanyaga mahali hapa. Yesu anaweza.
Amina baba.
Yesu anaweza.
Amina.
Hakuna jambo gumu la kumshinda. Asante sana Yasinta. Bwana Yesu akubariki kabisa, ukaende kumtumikia Mungu katika afya na uzima.
Amina. Amina.
Mizimu na ndoto chafu na kazi za giza, yale waliokufungia, kila mzigo ulio nao na utua leo.
Amina.
Adui zako ni adui za Bwana, anayekulani alaaniwe. Laana zote ambazo zimetamkwa kwako na zigeuza kuwa baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Nenda na uzima wako. Tuzungumze, wewe ndio ulikuwa unalala na waganga wa kienyeji?
Nilikuwa nimeolewa nyumba ya kwanza, nikamaliza mwaka mmoja nikaachika. Kanipeleka mwanaume ananipenda kuja kunifikishamo, ananitokesha. Nikaenda mara ya pili, nikaolewa mara ya pili. Nilipoolewa mara ya pili na yeye wenye nikatoka. Nikajiuliza kwamba hapa kulikoje, ngoja niende kwa waganga. Waganga akaniambia nyota yake wameichukua mpaka tulale wote. Nikalala naye. Nilipolala naye nyumba hiyo ya pili,
Alikuwa analala na wewe ili akurudishie nyota yako, akusafishie nyota yako.
Sikujua. Basi nikaenda nyumba ya tatu na yenyewe nikatoka, na ya nne nikatoka naachishwa. Nilipoachishwa nilikuwa naota ndoto mbaya, niko majini nakutana na ng'ombe na mbuzi zinanikimbiza na watu. Nikija kufika kwenye siku zangu natoa damu nyingi, nakuja mara kwa mara, sikuwa na amani. Sasa mume wangu huyo wa mwisho nilikuwa nazaa naye, nikatoka nikarudi nikaja nyumbani naye watoto wawili. Sasa ananifuatilia anataka kunirudisha. Nikasema kilichonitoa kwa wengine kinaweza kikanitoa na huko.
Kwa hiyo ulilala na waganga wa kienyeji wangapi?
Nikakaa
Ulilala na waganga wa kienyeji wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Sasa hivi damu imeshaacha.
Nilipoenda nikaokoka
Unatoka wapi?
kama chu.
Kamachumu. Yesu akufunike katika jina la Yesu. Twende.